Edison pia alifanikiwa kutengeneza kalamu yake ya umeme na mnamo mwaka 1871 mama wa Edison alifariki dunia, na baada ya mwaka huo huo Edison aliamua kuoa mfanyakazi wa zamani Mary Stillwell siku ya Christmas. Edison alimpenda sana mkewe, lakini mahusiano yao yalijaa shida. Edison mara nyingi alikuwa akilala maabara na alitumia muda mwingi na marafiki zake. Na mtoto wao wa kwanza Marion alizaliwa mwaka 1873 mwezi wa pili, akifuatwa na mdogo wake Thomas aliyezaliwa Juni mwaka 1876. Edison aliwapa majina ya utani watoto wake Doti na Dash, akimaanisha maneno ya kitelegrafia. Edison alifungua maabara yake mpya Menlo Park mwaka 1876 iliyojulikana kama kiwanda cha uvumbuzi. Kwa kuwa walifanya